Karibu, hizi ni habari zetu kwa ufupi. Wapinzani nchini DRC Congo wametangaza misururu ya maandamano kuanzia leo. Serikali kupitia naibu waziri mkuu nchini humo Peter Kazadi amesema kuwa serikali haitakubali maandamano hayo kufanyika. Kazadi ambaye pia anasimamia wizara ya mambo ya ndani nchini DRC ameambia wapinzani nchini humo kwamba yeyote mwenye pingamizi kuhusu matokeo anastahili kuwasilisha malalamiko yake mahakamani na kwamba serikali haitavumilia uharibifu wowote. Nalo jeshi la Marekani limeshambulia vikundi vinavyoungwa mkono na Iran na nchini Iraq saa chache baada ya wafanyikazi wa Marekani kujeruhiwa katika shambulio la ndege zisizo na rubani kwenye kambi ya anga ya Marekani. Mkuu huyo wa ulinzi wa Marekani amesema maeneo matatu yanayotumiwa na Kataib Hezbollah na makundi mengine yalipigwa kujibu mashambulizi dhidi ya vikosi vya Marekani nchini Iraq na Syria. Huku hayo ya kijiri, kampuni kubwa ya meli ya Denmark imesema inajiandaa kurejesha shughuli za meli kupitia Bahari Nyekundu na Ghuba ya Aden. Hatua hiyo inafuatia kuanzishwa kwa operesheni ya kijeshi ya kimataifa kuzuia mashambulizi dhidi ya meli za kibiashara na waasi wa Houthi wa Yemen. Makampuni kadhaa yamesitisha usafirishaji bidhaa kupitia Bahari Hindi kufuatia mashambulio hayo. Mpenzi wa msikilizaji, hizi ndizo habari ambazo tumekuandalia kwa ufupi. Jina langu ni Madina Eid. Habari zaidi utapokea mwendo wa saa 5 kwa lugha ya Kimombo. Zidi kujumuika nasi.
QIT sasa tuko Nairobi. QIT Healthcare ni madaktari na wataalam wa tiba asili kutoka China wanaotumia mashini za kisasa ili kutibu magonjwa yote sugu kama vile shinikizo la damu, pumu, migraines na magonjwa mengine mengi. Kwa maelezo zaidi tembelea.